Acha! ARYANA! ARYANA, hizo nguvu zitakuumiza. Acha ARYANA! Niache. Naomba fanya maisha yako na mimi nitafanya ya kwangu. Kwa lazima kunifuatilia fuatilia. ARYANA, kiongozi hawezi kuwa hivyo. Utaweza kuongoza kijiji hivyo ARYANA? Hebu acha ARYANA! ARYANA! Acha ARYANA! Unaenda wapi ARYANA? Kaa chini. Acha kutumia hasira, utakufa wewe. Ukilisogelea lile jiwe utakufa.
ARYANA, una nini?
Chala, sikia nikwambie, naomba uondoke sasa hivi na uende katika hilo jiwe, usiogope chochote na hakikisha mtu yoyote yule akuoni. Naomba ukae karibu na lile jiwe, na yoyote ambaye atakayesogelea na chochote kitakachoendelea, naomba unipe taarifa haraka haraka iwezekanavyo. Naomba uondoke. Ondoka Chala! ARYANA, punguza hasira, itakufundisha. Nipeleke kanifundisha kachukua kitabu haraka.
Yolanda, mwomba uli. Yolanda, kuna jambo limenileta hapa. Huko nilikotoka tayari nishaharibu, nishakiweka kijiji matatani. Yolanda, wewe pekee ndo mwenye uwezo wa kusaidia hichi kijiji. Kuna siri ambayo ilitakiwa nimpe ARYANA, lakini hiyo siri nimempa Kiwembe bila ya mimi kujua. Nimempa ile siri ambayo ipo katikati ya jiwe la Mlima Songwe. Yolanda, naomba usaidie kijiji.
Waweza kwenda.
Mbona unaitikia kama una hasira? Mimi ninajua kwamba Kiwembe lazima atakuja kwako, maana Wewe na ARYANA ndio wenye uwezo wa kutoa kile kitabu. Yolanda, usiwe na hasira na wanakijiji, maana wanakijiji hawakuua mtoto wako. Aliyeua mtoto wako ni Kiwembe. Usiwe na hasira na wanakijiji, na ninajua Kiwembe lazima atakuja hapa kwako. Yolanda, maisha ya wanakijiji yapo mikononi mwako. Yolanda, naomba wasaidie wanakijiji, na ninajua kabisa kwamba Kiwembe lazima atakuja kwako na atakupa vishawishi mbalimbali. Yolanda, naomba usaidie kijiji.
Nimesema nimekuelewa, waweza kwenda.
Sawa, mimi nimekuelewa na ninaenda, ila maisha ya wanakijiji yapo mikononi mwako.
ARYANA, ARYANA, acha! ARYANA, ARYANA, hizo nguvu zitakuumiza. Acha ARYANA! Niache. Naomba fanya maisha yako na mimi nitafanya ya kwangu. Kwa lazima kunifuatilia fuatilia.
ARYANA, kiongozi hawezi kuwa hivyo. Utaweza kuongoza kijiji hivyo ARYANA? Hebu acha ARYANA! ARYANA! Acha ARYANA!
Wewe sio mtu mzuri kwangu. Kama ungekuwa mtu mzuri, si ungewahi kunifundisha? Mbona kunifundisha sasa? Kila siku kesho kesho. Niache nijifunze mwenyewe na ninaweza.
Nitakufundisha ARYANA. Usiwe hivyo. Zitakuumiza hizo. Wewe bado hujakamilika.
Niache nifanye mwenyewe, naweza.
Haya. Lakini haraka haraka baraka.
Nimeonana na Yolanda na nimeweza kumueleza jinsi ilivyo, lakini kwa majibu aliyotoa sidhani kama atakuwa tayari kutusaidia. Inavyoonekana ameshakutana tayari na Kiwembe na yupo tayari kumsaidia Kiwembe na sio sisi. Sasa hii imeshakuwa hatari kwa upande wetu.
Sasa kama amemkubalia Kiwembe, sitakuwa ni matatizo upande wetu?
Ishakuwa tatizo, ila kwa hii hatua iliyofikia itabidi nirudi kwenye mavazi yangu.
Unataka kurudia uchawi? Huoni kama ni matatizo upande wako? Na unajua fika uchawi hautakiwi hapa kijijini.
Itabidi tu nifanye hivyo ili kuwanusuru wanakijiji, maana tusipofanya hivi kijiji kitaenda kuteketea. Hiyo ndio njia pekee iliyobaki ili kusaidia hichi kijiji, na sitojali nini kitakachotokea mbele yangu. Kikubwa kwanza ni kuokoa kijiji, na Hata kama nitakufa kwa ajili ya kuokoa wanakijiji, basi kwa upande wangu nitakuwa nimejiwekea alama kubwa sana. Wewe ni kamanda mkubwa sana hapa kijijini na una nguvu, hivyo naomba usimame upande wangu, naomba unilinde.
Sawa, mimi nitakuwa nyuma yako na nitakulinda pia.
Unafikiria nini ukimwona huyo binti?
Unafikiria kuwa mimi naweza kucheza huo mchezo unaofikiria wewe?
Sina maana hiyo, ila farasi mpande ikiwa bado hajajua kutembea, maana akianza kukimbia hutoweza kumpanda.
Hapana, namheshimu kama anavyomheshimu Chala, hivyo siwezi kufanya hicho kitu unachokifikiria wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Chala,
Yolanda,
najua utashangaa sana kuniona niko hapa.
Ni miaka mingi sana imepita Yolanda, tangu ulivyotuhumiwa kwamba ni mchawi ukafukuzwa katika kijiji. Sikuwahi kukuona kabisa, lakini pia sidhani kama ilikuwa ni haki yako kufanyiwa kitendo kama kile.
Na mimi nahangaika kama nyinyi mnavyohangaika, kwa sababu sina makazi maalum ya kukaa, ila nimekuja na jambo maalum la kukuambia.
Yolanda, ni jambo gani hilo unalotaka kuniambia?
Chala, umebeba majukumu mengi sana katika mabega yako. Wewe ni kamanda uliyechaguliwa na mizimu tangu utawala wa chifu wa kwanza, na umekuwa unatenda haki kwa wanakijiji. Kwa hiyo wewe ndio utakayerudisha amani kwa wanakijiji, wataishi kama zamani, kwa sababu ARYANA amejawa na tamaa, hatoweza kuufaulu mtihani wake.
Yolanda, sijafahamu unachokizungumza ni nini, kwa sababu historia ya watawala wote huwa wanakuwa wamebarikiwa nguvu na wanakuwa wanatawala wakiwa na nguvu za utawala, lakini mimi ni kamanda wa kawaida tu, sijabarikiwa nguvu yoyote katika mkono wangu. Nitawezaje kuokoa kijiji kama unavyosema, aliyakuwa hatima hiyo naona ipo kwa ARYANA?
Kipo kitabu, kile kitabu natakiwa nikukabidhi wewe, na utatawala, na usiogope, mimi nitakuwa nyuma yako. Wote tutabaki na amani, na mimi pia nitakuwa na amani.
Kila mara mmekuwa na mazungumzo ya siri sana, na sijui mnazungumzia nini. Mnafahamu nini kuhusu kakaangu?
Mara nyingi watu tunazungumzia maendeleo ya kijiji, na ninachokifahamu kuhusiana na kaka yako, ametoroka na ARYANA hapa kijijini.
Hata nikiyatazama macho yako yanaonyesha kabisa kwamba unanidanganya. Niambie ukweli, mnafahamu nini kuhusu kakaangu?
Fahamu chochote kuhusu kaka yako, na ukiendelea kuniuliza haya maswali nitakufukuza hapa ndani kwangu.
Yolanda, umefuata nini nyumbani kwangu? Ikiwa wewe ulinifukuza na umeungana na Kiwembe ili mkiteketeze kijiji, na unafahamu fika kabisa kwamba wewe ni mchawi. Sasa unapokuwa unakuja nyumbani kwangu na wanakijiji wanakuwa wanatuona, wewe unadhani ni nini ambacho kitanitokea mimi? Je, unataka nifukuzwe kama wewe ulivyofukuzwa, si ndio?
Bora tuonekane wachawi tumeungana kuliko kijiji kinakoelekea.
Una maana gani?
Ni kuhusu kitabu.
Kitabu? Ina maana unataka kuniambia kwamba umeshamkabidhi tayari Kiwembe kitabu?
Sina maana hiyo. ARYANA ni mtu mwenye tamaa sana. Hataweza kufaulu mtihani wake. Anataka kutumia nguvu zake ikiwa bado hajui kuzitumia. Na anataka kukiongoza kijiji kiwe chini ya utawala wake kama anavyomtawala Chala kichawi.
Sasa una maana gani? Mbona bado sijakuelewa? Utabiri unaonyesha kwamba ARYANA ndiye malkia wa hichi kijiji. Sasa hayo unayoongea yanawezekanaje?
Tamaa zake. Na nimekuja hapa kukupa tu taarifa. Mimi na wewe tuungane, tumpe Chala kijiji ili awe mtawala wa hiki kijiji.
Sasa hii inawezekanaje? Chala hana nguvu zozote kutoka kwa mizimu. Sasa inawezekanaje akakitawala kijiji?
Inawezekana. Na Chala ana nguvu kuliko hata unavyofikiria wewe. Na hata kitabu anaweza kukisoma kama mimi.
Kitabu?
Hii inawezekanaje? Yaani mimi na uchawi wangu wote nishashindwa kukisoma kitabu. Sasa inawezekanaje Chala akakisoma kitabu? Mbona unanichanganya? Mimi bado sikuelewi unajua.
Ni hayo tu nimekuletea. Maamuzi ni yako. Ungane na mimi tumpe Chala kijiji, au nichukue uamuzi mwenyewe nimkabidhi Chala kijiji.
Chala, kitabu kimefanya nini?
Kitabu?
Wewe umeota kitabu hapo? Ina maana umeota kitabu changu mimi?